Majeshi, majeshi. Yaani kama vile ninakuona ulikuwa unatembea na vidhambi vyako, yani mpaka vimekuwa vingi. Unafanya kazi unalipwa shilingi 60,000 pale, shilingi 100,000, unasema tanunua mbuzi mwezi ujao, kwa sababu mshahara mzima sasa hivi ukitaka mbuzi kama laki, si ndio? Wale wadogo wadogo kama shilingi 70,000, na lazima ukawafuate kijijini, bado nauli. Sasa kwa hiyo kuna watu ambao wangesema tatoa sadaka ya kusamehewa mwezi ujao. Mwezi ujao watoto wameugua na kadhambi kapo, kwa hiyo magonjwa yatakuja tu. Kwa mwezi ujao watoto wanaugua, unasema mwezi mwingine, mwezi mwingine msiba kijijini, shangazi amefariki. Mwezi mwingine unajikuta Krismasi inafika. By the way, Krismasi isingekuwepo, si ndio? Kwa unajikuta mwisho wa mwaka unafika, vidhambi vyako vimejaa. Haleluya. Na wengine hapa ninavyovijua, yani kuna kadhambi kakusengenya, kuna kadhambi kingine kakumpiga mtu kibao. Kwa nini ulimpiga? Baba, yani hasira, yani mimi nikajisikia tu hasira, yani mpaka nimng'ate na majeshi majeshi. Wengine kusogeza sogeza tu vitu vya watu. Wewe kwa nini akwambia ikiwa nzuri unaisogeza? Na ameokoka ujue. Kwa sababu enzi hizo sikulikuwa hakuna kumpokea Yesu, kwa hiyo hakuna wa kukufundisha sala ya toba, walikuwa hamna. Sala ya toba unakirishwa madhabahuni baada ya kuchinjwa mbuzi. Kwa maana waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya kwanza anasema, nikisema sina dhambi najidanganya mwenyewe na kweli haimo ndani yangu. Ila tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki utusamee na kutuosha na uovu wetu wote. Kwa hiyo unajikuta ya kwamba sasa tunaishi kwenye ulimwengu wa aina mbili. Ulimwengu wa kwanza ni ulimwengu ambao unatembea, ingawa naenenda katika mwili huu, sifanyi vita yangu kwa jinsi ya mwili, kwa maana silaha za vita vyangu mimi zinaweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Kwa kuna namna ambavyo ukiwa unatembea katika mwili, kuna mambo ambayo utayafanya hata wewe mwenyewe ukutaka kuyafanya. Haleluya. Pale ndipo sasa damu ya Yesu inapoingia. Ni lazima ukumbuke ya kwamba mtu anapokuwa yuko ndani yako, ina maana damu yake inakuwa imo ndani yako vile vile. Kwa maana tunampokeaje Yesu? Kwa kukiri jina lake. Lakini Wagalatia ile sura ya 2, nafikiri mstari wa 20, anasema mimi nimesulubiwa pamoja na Kristo. Haleluya. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai. Ingawa sio mimi ninayeishi, bali Kristo anaishi ndani yangu. Kwa hiyo unapokuwa mtu fulani anaishi ndani yako, ina maana damu yake ipo ndani yako vile vile, mawazo yake yapo ndani yako vile vile, akili zake ziko ndani yako vile vile, miguu yake iko ndani yako vile vile, mikono yake iko ndani yako vile vile. Kama kuna mtu ananielewa sema amen. Kwa hiyo nakuta kwamba sisi tulipompokea Yesu, Yesu alihamia ndani yangu moja kwa moja, akawa anaishi ndani yangu mzima mzima. Damu yake inakaa ndani yangu vile vile kama ilivyokuwa ndani yake. Sasa mpango ulipobadilika, Biblia inaniambia Yesu aliingia patakatifu pa patakatifu mara moja, akatolewa kuwa sadaka mara moja, ili afute sasa zile taratibu nyingine, afute zile damu nyingine zote zilizokuwa zinatolewa. Ndiyo maana leo hauwezi kumwona Mkristo anatoa kafara za damu, na ukimwona anafanya hivyo ujue kuna tatizo kwenye madhabahu hiyo. Kwa nini? Kwa sababu kafara ya madhabahu leo ni damu ya Yesu Kristo. Kafara ya madhabahu leo ni damu iliyomwagika msalabani. Ndiyo maana mimi ninapenda sana andiko hili.
Anasema wakati Yesu ameenda msalabani, amekaa ameteseka kuanzia usiku, wamempiga mijeledi, wakamvalisha taji ya miba, wakamchapa vibaya sana, akapigwa mpaka mwili wake ukageuka, hauwezi kujua macho yako wapi, hauwezi kujua nyama, yani amegeuka nyama nyama. Baadaye wakampandisha msalabani. Biblia inaniambia ilipofika saa 6 mchana, giza likatanda katika nchi. Imeenda giza hilo, giza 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 giza, kuanzia saa 6 mpaka saa 9. Ilipofika saa 9 mchana, shujaa wa msalaba akalia akasema, Baba, mikononi mwako ninaiweka roho yangu. Alafu mwisho akasema imekwisha. Aliposema imekwisha, mambo kadha wa kadha yalitokea. Cha kwanza kabisa kilichoanza kutokea, pazia la hekalu likapasuka. Tulikuwa tumeona pale kwenye kitabu cha mambo ya Walawi pale ya kwamba yeye na kuhani wakati ule alikuwa anachukua damu nyingine anaipeleka nyuma ya pazia, hata haujui anaifanyia nini. Lakini siku Yesu alipokufa, lile pazia likapasuka. Pazia lilipopasuka, watu wakapaona patakatifu pa patakatifu. Kila mtu akaanza kwenda patakatifu pa patakatifu, yeye mwenyewe akiwa anaitumia damu ya mwana kondoo. Kwa namna hiyo ikawa rahisi watu kusamehewa dhambi. Haleluya. Kwa hiyo kwa wiki hii yote tutakuwa tunaangalia kipengele kwa kipengele. Unajua watu wengi huwa wanawaza ya kwamba damu ya Yesu imemwagika pale alipoanza kupigwa mijeledi. No, haikuanzia pale. Damu ya Yesu imemwagika kabla hata hajaanza, hajakamatwa. Damu ya Yesu imeanza kumwagika kabla hajafika Getsemane, kabla hajafika Kalvari. Damu ya Yesu imeanza kumwagika akiwa bado kwenye maombi, akiwa anayatafuta mapenzi ya Mungu. Haleluya. Na damu ya Yesu imemwagika kutoka sehemu zote za mwili wake. Damu ya kwanza kabisa imemwagika akiwa Getsemane anaomba. Hebu nenda na mimi. Nenda na mimi kwenye kitabu kile cha Luka sura ya 22. Leo nataka tuanze na damu hii iliyomwagika kutoka kwenye uso wa Yesu Kristo. Kama kuna mtu umefika pale, nisikie kelele yako ya amen. Kitabu cha Luka, nitaenda tu polepole kwa sababu nataka kila mtu nifuatilie, ili wiki ijayo tutakapokuwa tunaomba yawe maombi ya nguvu sana, lakini yawe maombi ambayo yatamfaa kila mhitaji. Nataka tutakapomaliza hiyo wiki inayokuja ya mfungo, asiwepo mtu yeyote mwenye tatizo la aina yoyote. Asiwepo mtu ambaye atakuwa amefungwa kifungo cha aina yoyote. Hebu soma kitabu cha Luka ile sura ya 22 kuanzia mstari wa 39. Ninasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Akatoka akaenda mpaka mlima wa Mizeituni kama ilivyokuwa desturi yake. Wanafunzi wake nao wakafuatana naye. Alipofika mahali pale, aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Yesu ameondoka na wanafunzi wake, kaenda mpaka kwenye mlima Mizeituni. Alipofika kwenye mlima, akajitenga na wanafunzi wake. Yeye akawaambia wanafunzi, na ninyi ombeni. Kwa nini? Anajua, yeye anajua kazi anayoiendea. Lakini akawaambia wanafunzi, ninyi ombeni msije mkaingia majaribuni. Kwa nini alikuwa anawaambia hivyo? Alikuwa anajua kuna wakati yeye mwenyewe hata kuwepo. Alikuwa anawaambia akiwa anajua ya kwamba kuna wakati majaribu yakija yanakutikisa.
Alikuwa anawaambia kwa sababu alikuwa anajua ya kwamba wakati mwingine mambo yanaweza yakabana yakawa magumu, ukashindwa kusonga mbele. Alikuwa anawaambia waombe. Kwa nini? Kwa sababu kuna maombi mengine ambayo yatakusaidia wakati wa tabu, ambayo uliyaomba wakati wa furaha. Huwa ninasema kabisa ya kwamba usisubirie mpaka upate matatizo ndio uombe. Kwa hiyo Yesu anawaonya wanafunzi mapema, anawaambia ili kupata nguvu ya kwenda kule mbele inabidi uanze kuomba sasa hivi. Ili ushinde majaribu yanayokuja inabidi muanze kuomba sasa hivi. Hebu mwambie mwenzako, omba usije ukaingia majaribuni. Je, alikuwa anataka kuwatisha? Hapana, hawatishi. Yesu alikuwa anajua kanuni za kivita ya kwamba ukitoka jasho jingi wakati ukiwa kwenye mazoezi utapoteza damu kidogo kwenye vita. Kwa hiyo Yesu anawaandaa wanafunzi kwa ajili ya vita itakayokuja. Wewe ni shahidi, sitaki kuongelea habari za wanafunzi wa Yesu jinsi kila mmoja alivyokufa. Wengine kwa kuchemshwa kwenye mafuta, wengine kwa kukatwakatwa na misumeno, wengine kwa kutundikwa msalabani. Mtu kama Petro anasema, msinitundike kama alivyotundikwa Bwana wangu, nitundike mimi kichwa chini miguu juu. Lakini walikuwa wanaweza kupita kwenye hayo majaribu. Kwa nini? Kwa sababu walishaomba. Huwa nashangaza. Yesu anawaambia ombeni msije mkaingia majaribuni. Lakini kimsingi alichokuwa anawaambia ni kwamba atakapokuja yule mjaribu utakuwa na nguvu ya kupita. Haleluya. Atakapokuja kwenye yule mjaribu, kwa mtu yeyote ambaye unaomba, utakuwa na nguvu ya kusimama. Kwa maana Biblia inaniambia simameni mkimpinga yule mwovu. Simameni mkiwa thabiti muweze kumpinga yule mwovu. Lakini hauwezi kumpinga mwovu kama hauombi. Kwa hiyo Yesu akawaambia ombeni msije mkaingia majaribuni. Mstari wa 41, mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, Ee Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Kwa tunaona Yesu anaomba kwa bidii. Anachokiomba ni nini? Anaona kule mbele anakokwenda, akitazama adha ya msalaba, akijiona jinsi atakapopigwa mijeledi, kwa sababu alikuwa anaona, akijiona amevaa taji ya miiba, akijiona anapigwa misumari kwenye mikono yake, akijiona anapigwa misumari kwenye miguu, akijiona anachoma mkuki ubavuni, anamwambia Baba, kwani hamna njia nyingine ya kuokoa wanadamu? Anamuuliza Baba, kwani hamna namna nyingine ambayo tutafanya tufanye kaujanja ujanja fulani nisipitie kwenye hii njia? Nataka nikutangazie mchana wa leo ya kwamba njia ile ambayo umeandaliwa na Mungu ni lazima upite kwenye njia ile, na kwa kutumia tu damu ya Yesu ndiyo inayoweza kukupa ujasiri wa kupita. Ni damu ya Yesu peke yake ambayo inaweza ikakufanya ukafanya mapenzi ya Mungu bila kuyachakachua. Yesu anaomba na apewe namna kutoka mbinguni ya kuyachakachua mapenzi ya Mungu. Mengine hayachakachuliki. Hebu mwambie mwenzako usichakachue. Mwambie usichakachue mapenzi ya Mungu. Mwambie pita tu njia ile, usijaribu kutafuta vichochoro. Yesu alikuwa anamuuliza Mungu, ndiyo kuna njia hii hapa imenyoka, je, hamna kakichochoro ambako nikipita nitatokea kule kule? Atatokea kule kule. Alikuwa anamaanisha nini? Ya kwamba matokeo yanayotakiwa si ni watu wameokolewa, kwani lazima waokolewe kwa kufa? Mungu badala ya kumjibu, badala ya kumwonyesha mbadala, akatuma malaika kutoka mbinguni kuja kumtia nguvu. Ninaomba leo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, malaika akutie nguvu kwenye maamuzi ambayo unatakiwa kuyafanya. Usiache ile njia, usibadilishe, usigeuke, usigeuke nyuma kurudi, usigeuke nyuma kurudi. Kaa magotini, mwambie Mungu ya kwamba Bwana, njia hii imekuwa ngumu, je, hakuna nyingine? Akinyamaza, mwambie basi nitumie malaika anitie nguvu nipite kwenye hii njia. Yesu anayatafuta mapenzi ya baba yake, anaomba, Baba, hakuna namna nyingine? Yaani wakati huo na mimi niko pale nimebanwa kwenye dhambi, na mimi niko pale ninatakiwa kuokolewa. Yesu na yeye anatafuta njia nyingine ya kuniokoa. Baba akanyamaza kimya. Kuna nyakati nyingine ukitaka kutoka kwenye mapenzi ya Mungu usije ukashangaa Baba akanyamaza kimya. Wakati ukimwona Baba amenyamaza, ujue hiyo njia yumkini ndio njia sahihi. Unapoona Baba anatuma neno la kukutia moyo, yumkini ile ndio njia sahihi. Usiiache, endelea kusonga mbele. Na leo nataka nikufundishe namna ya kutumia damu ya Yesu kwa ajili ya kusimamia maamuzi ambayo unayafanya, kwa ajili ya kusimama imara kwenye njia ile uliyoitiwa. Haleluya. Nisome tena mstari wa 44. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki, akazidi sana kuomba, hari yake, uso wake ikawa kama matone ya damu yakidondoka nchini. Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Haleluya. Kwa hiyo tunamwona Yesu ameomba. Damu na tone la kwanza la Yesu la kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu lilitoka pale alipokuwa anafanya, anapochagua aidha aende msalabani au asiende. Ameanza kutoka damu mapema wakati anaomba mapenzi ya Mungu yabadilishwe. Ameanza kutoka damu mapema wakati anapoanza kuogopa msalaba. Ikafika mahali Yesu akasema, mwili huu, roho hii radhi, bali mwili huu dhaifu. Anamwambia baba yake, ninaomba ubadilishe kikombe hiki, lakini sio kama nitakavyo mimi, bali mapenzi yako yatimie. Kwa hiyo damu ya Yesu ilianzia pale, ikiwa inatakiwa kutufundisha ya kwamba hata mwanadamu kuna wakati unatakiwa kufanya maamuzi magumu, ni lazima uhitaji damu ya Yesu. Unapotaka kufanya maamuzi yoyote, hautakiwi wewe mwenyewe kutoka damu. Kuna mtu alishatoka damu kwa ajili ya maamuzi yako. Kuna mtu alishatoka damu kwa ajili ya kikombe unachokinywea. Kuna mtu alishatoka damu kwa ajili ya ile njia unayotakiwa kupita. Kuna mtu alishaimwaga damu yake. Hautakiwi kufika mahali damu yako ikadondoka kama ya kwake. Hautakiwi kufika mahali ukapigwa kwa sababu ya maamuzi unayoyafanya. Hata kama maamuzi yako yatakuwa magumu namna gani, hautakiwi kupigwa kwa ajili yake. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu alishatoa damu wakati ameanza tu kuipita ile njia, ikatoka damu usoni, uso wake ukageuka, matone ya damu yakadondoka katika nchi. Hii inatufundisha ya kwamba kwenye maamuzi yangu damu ipo tayari, kwenye njia yangu damu ilishamwagika. Hata kwenye maombi yangu ninapokwenda mimi mlimani kuomba, siendi kuomba mpaka nitoke damu. Kwa nini? Kwa sababu kuna damu ilishamwagika. Mimi ninapokwenda kuomba siombi na kulala kama wanafunzi. Kwa nini? Kwa sababu yupo aliyenitangulia mbele akaomba mpaka damu ikaanza kumwagika pale. Kwa damu ya Yesu haikuanzia msalabani, haikuanzia alipovalishwa taji ya miiba. Ingawa kweli alimwagika, damu ilimwagika akiwa amevalishwa taji. Damu yake ilimwagika akiwa amepigwa mijeledi mgongoni. Damu yake ilimwagika akipigwa misumari mikononi. Damu ilimwagika akipigwa misumari miguuni. Damu imemwagika akiwa amechoma ubavuni. Hii ilikuwa inamaanisha nini? Ile damu iliyomwagika kutoka Getsemane ilikuwa ni damu ya kututia nguvu. Wakati unapoamua kumfuata Kristo, unaikumbuka damu ya Getsemane. Unapoamua kuchagua kumtumikia Mungu, unaichagua damu ya Getsemane. Unapochagua kuomba, unaichagua damu ya Getsemane. Unapoamua kwenda kwenye njia ya haki, unachagua damu ya Getsemane. Unapoamua kuwatendea wengine mema, unaichagua damu ya Getsemane. Unapoamua kushuhudia watu, unaichagua damu ya Getsemane. Unapoamua kuombea wagonjwa, unaichagua damu ya Getsemane. Haleluya.
Kwa hiyo leo ni siku ambayo kila mtu utakwenda kumwomba Mungu, mwambie Baba, ninaomba ile damu iliyotokea iliyomwagika Getsemane pale iniwezeshe kufanya maamuzi sahihi, iniwezeshe. Wakati mwingine kumtumikia Mungu ni jambo gumu, wakati mwingine kumfuata Kristo ni kazi ngumu. Au wengine akawaambia ombeni msije mkaingia majaribuni. Kwa nini? Kwa sababu njia yake amelipa gharama ya maamuzi kwa kutumia damu yake mwenyewe. Lakini ambacho walikuwa hawajui hawa wengine, na pengine ndicho kilichowafanya walale, ni kwamba wanajua yupo anayeomba, yupo aliyetangulia mbele, yupo aliyetangulia mbele. Ukiisha kujua ya kwamba Yesu ametangulia, ukiisha kujua ya kwamba Yesu ameimwaga damu yake akiwa bado msalabani, akiwa bado magotini, ameinama pale, machozi anatoa machozi ya damu, anatoa jasho la damu, ardhi pale imeloa damu. Ile damu ikasababisha malaika atoke mbinguni kwa ajili ya kuja kumtia nguvu. Na mimi mchana wa leo ninaomba utakapokuwa unafanya maamuzi ya aina yoyote, ita ile damu ya Getsemane, ita damu iliyomwagika bustanini, kwa sababu zile zilizomwagika, ile ya kuvalishwa taji na yenyewe ina kazi yake, ile ya mijeledi ya mgongoni nayo ina kazi yake, ile ya kwenye mikono nayo ina kazi yake, ile ya miguuni nayo ina kazi yake. Kwa hiyo leo, na ile ya ubavuni, ile ya ubavuni imepigwa. Mbona nataka kwenda huko, sitaki kwenda huko, nataka niishie tu leo. Yaani ya kwamba kuna mtu ambaye unakabiliwa na maamuzi, kuna mtu unachagua kati ya kuacha na kuendelea. Kuna mtu unakabiliwa na maamuzi ya kwamba aidha uendelee kumtumikia Mungu au uache. Kuna mtu unakabiliwa na maamuzi aidha uiache ndoa au uendelee nayo. Kuna mtu unakabiliwa na maamuzi leo, aidha uache hiyo kazi au uendelee nayo. Kuna mtu unakabiliwa na maamuzi ya kwamba aidha uende hospitali au uendelee kujiombea. Kuna mtu unakabiliwa na maamuzi leo na unapokuwa unaiona njia yako kule mbele hauoni, unaona giza. Mimi leo nataka nikwambie ya kwamba damu ya Yesu Kristo ya kwenye bustani inaondoa lile giza. Ile damu ya Yesu ya kwenye msalaba ya Getsemane inafungua milango. Ile damu ya pale Getsemane inaleta akili, inaleta ufahamu, inaleta hekima, inaleta ujasiri wa kuamua. Haleluya, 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 haleluya. Kama kuna mtu unanielewa sema haleluya, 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 haleluya. Hebu simama pale ulipo, alafu nataka leo tutumie damu hiyo. Kila maamuzi ambayo yamekuwa magumu leo, tumia damu ya Getsemane, tumia damu ya Getsemane. Achana na mambo ya magonjwa. Kwa nini? Kuna maamuzi ukifanya leo, magonjwa yenyewe yatatoroka. Kuna maamuzi ukifanya leo, masengenyo yale yataisha. Kuna maamuzi ukifanya leo, milima yako itayeyuka. Haleluya. Ora kaparabashanda la laborika. Yenderebo satalama. Yenderebo shatala laborinda rabasete. Yando raka parabashanda la laborika la laba. Yando rabasata la labarende rebo sika la laba. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Baba, leo nimekuja mbele zako kwa damu ya Yesu, ninaomba unitakase. Nimekuja mbele zako kwa damu ya Yesu, ninaomba uniondolee uovu wangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu iliyomwagika pale Getsemane iniwezeshe kuacha dhambi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ile damu ya Yesu iliyomwagika pale Getsemane kutoka kwenye uso wake ikadondoka katika nchi, iwe mbegu kwa ajili ya maamuzi yangu, iwe mbegu kwa ajili ya kufungua njia yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nataka kila mtu sasa, kila njia ambayo unataka kuiendea, kila mtu ana njia yake iko mbele yake. Kuna watu wengine wako na njia ya masomo, Kuna watu wengine wanahitaji ajira. Kuna watu ambao wana njia za biashara ambazo wanataka Mungu azifungue zile njia. Ninataka uanze kuomba kwa bidii. Omba Mungu leo ya kwamba ile damu ya Yesu ya Getsemane, ile damu iliyomwagika kutoka kwenye uso wake, ianze kukurekebisha, ianze kukufundisha, ikupe ujasiri wa kuamua. Rekaparaba shandaraba rekalala yandoraba setelele borikalala barandarara. Baba, magumu yoyote kwenye huduma, rekoparaba sondorobo shatalala yandaraba setelele borikalala. Hebu omba kwa bidii kwa jina la Yesu. Rekaparamama yandoraba setelele borikalala yakaparaba sendelele borikalala barandarara yendelele boshikalala barandarara bosetelele ereboshikalabaraba sendelele borikalala yakaparaba sandaraba shakalala. Mwambie Baba, naomba damu ile ya Getsemane iniwezeshe kufanya maamuzi sahihi katika jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai. Rekaparaba shandalalabo yakaparaba satalalaba renderere irebo setelele borikalala barandaraba yandaraba shekelele borikalala yakaparaba sondorobo shatalala yakaparaba sandaraba shetelele irekoparaba sonderebo shetelele.
Sheketa erikaseketele baba eri maraka sayarara baba eri marasi elele bosaya la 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 iri mashanderere kapasikata ya lama lebo shandirika rimama mama iri bosaya la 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 ile damu iliyomwagika msalaba iyondo sayada baba siketele baba ile damu isafishayo, ile damu itakasayo, ile damu ikuzayo, ile damu isafishayo lima mama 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 kapasatata rakapa imama mama kapa seke pere baba eria mama kapasa eria mana mama kapa eria mandorobo sakatata eria kapasa kaparaba eria mana makaparaba. Kwa maana imeandikwa, zipo damu zimwagikazo, zipo damu za kila aina, zipo damu za wanyama, zipo damu za mabeberu, lakini ipo damu iliyomwagika msalaba Kalvari, iletao wokovu wa dhambi, iletao rehema shata iamandusa ya dirada rakapasata eria mama kaparaba eria manderebe kaparamama eria manama soto sheke pereba imama mama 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 iamandiribibibi kapa imama mama kaparaba eria mama kapasatata kapasatata eria mandiribi kaparama eria makapasatata eria mandoko seke perema mama. Damu yako Bwana, damu yako ya uponyaji, damu yako ya agano jipya, damu yako ya kwenye kuokoa, damu yako yenye kukuza, damu yako yenye uponyaji, damu yako yenye msamaha. Eria kapaseke perekapa eria mandoko saka paraba. Uliteswa Bwana kwa ajili yangu, ulichubuliwa Bwana kwa ajili ya makosa yangu. Lemasika tata eria mandusa kaparadi ramira toshe menema rakapasakatata eria manama kapanamama erikapasatata erikapa eria mama kapasatata eria mandoko sakapa yamandiribi kapanama yamandurubusakatata eria mandama kapanama eria mandiribi kapanama ikapasatata eria manama kapanama. Na kwa kupigwa kwako mimi nimeponywa, na kwa kupigwa kwako Bwana sisi tumeponywa. Eria manama kaparaba, ulijitwika huzuni zetu, ukachukua masikitiko yetu. Eria manama kaparaba erikapasayada eria miraba rabira tora mandirama rakapaseteteremana rakapasia nanana rakosia maratirada rekeperebira tayada sayadira kapayadira eria mama makapayaba eria manama kapanama eria mandiribi kapanama erikoseke pere mama eria kapaseke pere mama eria manama kaparaba. Kwa maana imeandikwa ya kwamba sisi Bwana tulikuzania kwamba umepigwa na Mungu, kumbe ulipigwa kwa ajili ya maovu yetu, ulichubuliwa kwa ajili ya dhambi zetu. Adhabu ya amani ilikuwa juu yako. Imasata imara ikapaseteteta erakapasatata eriamanamakaparaba eriamandirikapa eriamanamakaparaba eriamandirikapa eramanamama erakapasatata eramandokosapa erakapasatata eramandirikaha erikapasakaha eramanamanamakapa eriamanamanakapa eriamandirikapa eriakapasakapa ikosanamakapa. Ni kweli Bwana, eriamanamakapa, hatukununuliwa kwa vitu viharibikavyo, bali kwa damu ya thamani, bali kwa damu yenye uweza, bali kwa damu yenye utakaso, Bali kwa damu yenye patanisho, bali kwa damu yenye nguvu, bali kwa damu irudishayo vilivyopotea. Emasatayado saia darabasatayama rekosia teremandosika rakapasia ndosiama rakapaseke perema rakosia dadabaradi rekosika perema eriamama kaparaba eriakapaseke perema emana masakapa ekosakapa emandira kapayana ekosikabarana zekeperema rabirata rabi ramirama rabi ramama rakapasaka emandirikapa remandokose mama mama rakapasia mama rakapasekepe emanda makapa emandokosakapa ekepe mama makapa lebo shamana mama. Na kwa kupigwa kwake sisi tumeponywa. Adhabu ya amani ilikuwa juu yake, alijitwika huzuni zetu, akayachukua masikitiko yetu, na sisi tulimzania kwamba amepigwa na Mungu, kumbe alipigwa kwa ajili ya maovu yetu. Eriamanamakaparaba, adhabu ya amani eriakapasotokapa ilikuwa juu yake. Rakapasata remanamakapa eriakaparaba erakapasata eramamamakapa yenduka rabira ramirama rabirama rabirama rakapere mama rakapasata rabi rabi rababa kaparama rekosaya mama rakapasekepe emanamakapa erikapasatata eriamanamakapa rakapasakapa remanamakapa remanamakapa remandokosakapa remanamakaparama. Damu ya utakaso, damu ya utakaso, damu ya kurudisha, damu ya kurudisha. Ikapasekepenaba eriamamakaparaba erakapasata eramandokosa erikapanamama.